Kabisa kama hawakununuliwa maboya, mashabiki wa Yanga wanunuliwe maboya ya kuogelea mapema, kwa sababu wanaweza wakaona ile bahari, badala ya bahari kumiliki maji, mwisho wa siku wanaweza wakaona bahari inamiliki ujua ulezi, kumbe bahari inamiliki maji. Kwa hiyo binafsi yangu mimi natamani pia tukutane hapa. Tumekosana kosana, lakini natamani tukutane Zanzibar. Of course Mungu akipenda, na mimi Jumatatu nitavuka maji mwenyewe pia nitakuwepo Zanzibar, so wanangu wa Zanzibar tukutane Zanzibari. Kwa hiyo tunaomba, na hili ni ombi, serikali ya Zanzibar iwe makini mno, iwe makini sana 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 sana, kwa sababu kama maboya ni madogo, hakikisha wanaongeza maboya, kwa sababu kuna watu watashindwa kupanda boti, watarudi nyumbani wakiwa wanaogelea na watarudi wakiwa wamechoka sana. Yeah.
Kay, unaenda kukutana na unamtamani bingwa mtetezi wa kombe hili, lakini tunashuhudia pia michuano ya Mapinduzi imebadilika. Kay, mnaingia nusu fainali kwa kusare, kwa kutoa sare.
Yeah. Yeah, of course.
Mmetoa sare dhidi ya Mlandege, lakini wenyewe Young Africans wametoa sare dhidi ya KMKM. Wazanzibari wako vizuri sasa hivi.
Yeah, of course ni kweli. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye nimeangalia game zote mbili. Nimeangalia KMKM ambayo imecheza na Yanga, nimeangalia Mlandege ambayo imecheza na Simba, so congratulations sana. Hongera pia kwa Mlandege, wameonyesha ukomavu na ubora zaidi, na wameonyesha kwamba watu wa bara mara zote tunawachukulia poa sana, watu wa Zanzibari, watu wa pwani, lakini jana wameonyesha kwamba hata sisi ni bora na ni miamba vile vile. Kwa hiyo wameweza kuwatuliza miamba miwili ya soka barani, lakini pia wameweza kuwatuliza wakuu wa soka lenyewe Tanzania. Kwa hiyo binafsi yangu mimi I feel happy na nimefurahi, nimeona kwamba Zanzibari pia sasa wanainuka na kuleta ule ushindani. Lakini mara zote Mlandege na KMKM na of course kuna Jamhuri pia ni moja kati ya timu bora sana.
JKU.
JKU ni watu ambao ukikutana nao usiwachukulie poa, lakini kuna baadhi ya timu kukutana nazo unaweza ukasema ah, fresh. Umeona sisi jana wenyewe tumemuingiza mpaka MK14 Meddie Kagere, lakini pia tumeweza kusuluhu. Huwezi kumcheka sana Mlandege. Ukiona umepimana ubavu na mwanaume mwenzako usijisifu wewe, jisifu pia na ambaye anakukimbiza. Jana ameonyesha kiwango bora, nimefurahi kuona soka lenye ushindani, japokuwa rafu rafu zilikuwa nyingi, lakini ni hali ya mchezo na ni vitu vya kawaida. Binafsi yangu nimeenjoy na nimefurahi na naamini kabisa Zanzibari sasa hivi mambo ni bulbul. Kwa hiyo tukutane nusu finali Jumatatu, tunavuka maji, tunarudi na kombe letu ambalo tuliwaazima watu wakae nalo kwa muda mchache, ila ikifika siku ya finali basi.